إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. بعد ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tuweni ni waja wema wenye kutenda yaliyo mema, ili tupate kurehemewa na yeye aliye mkarima Subhanahu wa Ta'ala, ili tufaulu tupate maisha yaliyo mazuri duniani na furaha kamili kesho akhira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani ametueleza hayo kwa wenye kuzingatia na wenye kutafakari. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mcheni Mwenyezi Mungu na museme yaliyo mazuri. Yani kwa lugha nyingine, fanyeni yaliyokuwa mazuri mema na muache yaliyokuwa mabaya, na muzungumze yaliyokuwa mema. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu, wa yaghfir lakum dhunubakum, na kuwasamehe dhambi zenu. Waman yuti'i llaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima, na yoyote mwenye kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, basi huyo mtu amefaulu kufaulu kuliko kukubwa. Ja'alani Allahu wa iyyakum min alfaizin. Khutba yetu ya leo ndugu zangu, kaifa nasbir, Vipi tutasubiri? Hii ndio khutba yetu ya leo, na khutba hii nitaanza na kisa ili niwalete karibu katika yale tuliyopanga kuyazungumza. Ndugu zangu, katika wema waliotangulia kuna bwana au sahabi Urwa bin Zubair, ndugu yake au mtoto wa Zubair ibn al-Awwam. Urwa huwa tabi'i, mtoto wa Zubair ibn al-Awwam ambaye ni mmoja katika waliobashiriwa janna na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtoto wake mmoja anaitwa Urwa ibn Zubair. Ndugu zangu, huyu bwana katika daula al-Amawiya, Khalifa al-Walid ibn Abd al-Malik alimtaka akamtembelee Dimashq, na yeye alikuwa Madina. Akapanga safari yake kutoka Madina kwenda zake Dimashq kumtembelea Khalifa al-Walid ibn Abd al-Malik. Na katika safari yake ile akasuhubiana na mmoja katika watoto wake saba. Katika watoto wake saba akamchukua mmoja wao anayempenda sana akiitwa Muhammad ibn Urwa. Katika safari yake njiani alipata na kirusi fulani katika mguu wake, mguu ukafanya donda. Donda lile likawa linakula ule mguu wake, maumivu ya ajabu. Alivumilia katika safari ambayo yeye mwenyewe aliporudi Madina alisema maneno haya, laqad laqina fi safarina hadha nasaba, Hakika safari hii imenipa mateso, uzito. Alipofika Dimashq kwa al-Khalifa Al-Walid ibn Abd al-Malik na kuona maumivu alionayo huyu bwana na hali yake ilivyodhoofika na ni mgeni wake, akataka kumfanyia ihsan. Aliita madaktari wote wa Dimashq, Damascus, ambayo leo hayasemeki yao. Mwenyezi Mungu awaletee nusra umma huu kila mahali yao. Madaktari walipomwangalia ule mguu wakaona ya kwamba hali ya mguu wake umefikia kwenye hali ambayo suluhisho ni ukatwe, isije ile sumu ikatambaa mwili mzima akawa ni mwenye kuangamia. Hakuna suluhisho lingine mpaka mguu ukatwe. Hivi ndivyo walivyoafikiana madaktari. Kueleza Ibn Zubair apewe kitu ambacho kitamlaza awe atakosa fahamu ndiyo ifanywe ile amalia, alikataa na akasema, nisingependa kikatwe kiwiliwili changu na mimi niko ghafil an dhikrillahi, yani siko kwenye hali ya kumkumbuka na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakamwambia basi tutakupa glass ya tembo au pombe khamr, unywe kidogo basi, kama utakosa fahamu lakini utakuwa umelewa kidogo. Akasema siwezi mimi, kama sikuweza kulewa wakati na afya yangu, silewi wakati mimi ni mgonjwa, kisha nikienda mbele ya Mungu nende mimi nimelewa. Siwezi mimi kutaraji kupona kwa kutumia haram alichokiharamisha Allah tabarak wa taala. Mimi nitawapa suluhisho, niacheni niingie katika sala, nitakapokuwa katika sijida fanyeni kazi yenu. Urwa bin Zubair alijulikaniwa kwa ilmu aliyokuwa nayo na uchamungu na zuhud na akhlaq. Ni katika wale watu waliokuwa bora wanaotajika ambao walinukuliwa tarjuma zao na wanazuoni wa tarikh. Alipoingia katika sala kufika kwenye sijida, jamaa ndipo walipomwendea na vifaa vyao wakamkata mguu wake na damu zavuja, na baada ya hapo wakaleta mafuta ya moto ili kuingizwa ule mguu wake damu ipate kusimama, na hapo ukali wa ule moto hakuweza kuvumilia akazimia. Tukio hili huku laendelea, mtoto wake Muhammad aliingia kwenye shamba la mafarasi la Khalifa Al-Walid ibn Abdul Malik. Katika kucheza na mafarasi, farasi akamkanyaga Muhammad akafa. Khalifa akapatwa na hali ngumu ya mgeni wake anayetoka Madina amekuja kumtembelea, amepatwa na msiba, mguu wake umekatwa. Hivi tusubiri apate fahamu ili tuweze kumpa pole juu ya msiba alionao, na mtoto wake naye aliyekuja naye kwangu, farasi wangu wamemkanyaga amekufa. Hebu nimkabili vipi huyu mtu mimi nimwambie? Kwa hakika ilikuwa ni hali ngumu, lakini qaddara Allah wa ma shaa fa'al. Akaenda wakamwambia, Mungu akulipe kwenye msiba wako. Jawabu aliyotoa alisema, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa arba atraf. Arba atraf akikusudia miguu miwili na mikono miwili, na ameuchukua mguu mmoja, amenibakishia mikono miwili na mguu mmoja. Alhamdulillah. Kisha pale pale akaambiwa, na mtoto wako naye leo amekanyagwa na farasi akafa. Akasema alhamdulillah, ambaye kanipa watoto saba, amemchukua mmoja, amenibakishia sita. Kisha walipokuwa wamekaa, wakaanza kuleta Kama sanduku ambalo limekuwa ndani umewekwa ule mguu wake. Basi alisema, nina hakika kuwa mguu wangu huu sijatembelea kwenda katika maasi, na matarajio yangu mguu na Muhammad wanitangulie mimi janna. Akamshukuru Mola wake. Mwaka huo huo Ibn Zubair yuko pale kwa Khalifa Dimashq, amepewa magongo, ajifunza kutembea na magongo. Walikuja wageni kabila la Abbas, walikuja kwake. Akija mmoja wao ni mtu mzima, hana macho, amekosa macho. Basi Khalifa Abdul Malik bin Marwan akamuuliza yule mzee, kitu gani kilichokufikia kwenye macho yako au jicho lako? Akamwambia ni kisa adhim. Akamwambia, siku moja nilikuwa katika nyangwa fulani, sehemu ambayo niko na kila kitu changu. Yeye mwenyewe asema kumwambia Khalifa, huko niliko na wakati huo hakuna mtu tajiri zaidi yangu. Mungu amenipa kila neema. Usiku mmoja ilipiga seli, yani mvua nyingi na seli za maji zile, ikanibebea kila kitu. Mali yangu yakaharibika, mke wangu akaenda na maji akafa, watoto wangu wote wakafa, nikabakishiwa mtoto mmoja na ngamia mmoja. Basi usiku ni vile vile nilivyo tajiri na mali yangu na familia yangu, usubuhi yake nimeamka sina chochote, sina mali, sina mke, sina watoto, nimebakishiwa mtoto mdogo na ngamia mmoja. Kisha sema, na yule ngamia alikuwa ni yule ambaye hasikii, akatoroka. Alipotoroka ngamia, nikamfukuza yule ngamia. Nilipofika kati ya njia, nikasikia ukelele wa mtoto wangu mdogo. Nikirudi kuangalia, nikampata mtoto wangu yuko kwenye kinywa cha mbwa mwitu yuamtafuna. Nikajaribu kwenda mbio kutaka kumuokoa, lakini sikuweza. Tayari alikuwa shamla na shuhudia sema hivi anavyomtafuna mtoto wangu. Nikarudi kumfuata ngamia, akanipiga teke, ndio huu upofu mnauona. Akamuuliza, kisha ulisema nini? Alichokisema ni hivi, alisema alhamdulillahi alladhi taraka li qalban arifa wa lisanan dhakira. Namshukuru Mola wangu amenibakishia moyo unaomtambua Mungu na ulimi unaomkumbuka Mungu na kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pale pale Khalifa Abdul Malik akasema, mwiteni Ibn Zubair, mwiteni Ibn Zubair aje ashuhudie mwenzake kapata msiba zaidi yake. Akaitwa Abdullah ibn Zubair, akaelezwa kile kisa, akazungumza maneno yaliyofuata. Maneno aliyozungumza Ibn Zubair baada ya kutolewa kisa, nitayataja maneno yake ya mwisho, asema wa'lam wa a'lamu anni lam tusibni musibatun min ad-dahr illa qad asaba fatan qabli. Jumla ya maneno mengi alitoa shairi kwa sababu huwa alikuwa ni shair, lakini jumla ya maneno yake mwisho alisema hivyo, na najua ya kwamba haunipati mimi msiba wowote katika huu ulimwengu ila kuna wale ambao wamefikwa na misiba kabla yangu mimi. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kisa hiki kifupi, nataka twende kwenye durus na ibar, tuone wanazuoni wametuwekea manhaji gani katika kusubiri, kisha mwisho niwaambie kwa nini nimeitoa khutba hii. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wameweka manhaj kwa yoyote ambaye atapatwa na masaib, vipi ataweza kusubiri, njia ambayo kila mu'min anatakiwa aifuate pindi anapopatwa na azamat na misiba, ili aweze kuwa ni katika wale wenye kusubiri. Sawa msiba ule umpate yeye mwenyewe nafsi yake au mali yake au watoto wake au chochote kinachomuhisi. Jambo la kwanza kabisa ndugu zangu, anachotakiwa afanye Muislamu an yastarji wa yasbir. Istirja ni msiba unapokupata, jambo la kwanza unasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kila kitu unakiregesha kwake Allah tabaraka wa taala. Inna lillahi, sisi sote ni wa Mungu, wa inna ilayhi raji'un, na kwake ndio marejeo. Na labda watu huona msemo huu ni msiba wa kufiliwa tu, msiba wowote. Hata mkeo akikutia mbao nyumbani, amekupiga mbao, jambo la ajabu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sio kufiliwa peke yake, maana huo ni msiba pia nao. Kwa sababu gani? Kwa sababu mwanadamu anapopatwa na msiba, katika sadma ya kwanza ile, asiposubiri akapata kusamehewa madhambi, kafaratu dhunub, kuinuliwa daraja, mwisho atasubiri, lakini itakuwa ni sabr idtirari. Na kuna tofauti ya sabr idtirari wa ikhtiyari, ili mpate kufahamu. Kwa mfano, umefiliwa, usisubiri ukalia vibaya, ukajipiga na ardhi, ukatoa maneno maovu, Mungu anionea, nitakula nini mimi wangu, ukafanya mambo hukusubiri wewe. Ehe, baada ya siku mbili tatu aliyekufa tarudi? Harudi. Hatimaye utasubiri tu, huna la kufanya. Subra hii yaitwa sabr idtirari, wala haina thawabu hii. Kama hupati dhambi na thawabu huna chochote, bali waweza kupata dhambi wakati mwingine kwa maneno uliyoyazungumza. Ndio Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakataza an-niyaha, kuomboleza ndiko huko. Waweza kosa yote, mke umemkosa, familia yako umemkosa, na thawabu umekosa. Lakini sabr yatakiwa pale unapopata msiba, mwanzo usishtakie, usilalamike, usimdhanie Mungu mabaya, usitoke na maneno ya kukufuru. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema innama sabr inda sadamati alula, hakika subra ni pale mwanzo unapopatwa na ule msiba. Katika hadithi ya Ummu Salama aeleza anayepatwa na msiba atakiwa afanye nini. Angalieni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anavyomwekea badali njema muumini. Katika hadithi ambayo ni ya Imamu Muslim asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, an Ummu Salama sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min muslimin tusibuhu musiba fayaqulu ma amara Allah inna lillah wa inna ilayhi raji'un allahumma ajirni fi musibati wakhluf li khayran minha illa akhlafa Allahu lahu khayran minha. Ummu Salama asema nimemsikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema hakuna Muislamu yoyote atakayepatwa na msiba kisha akawa ni mwenye kusema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, kisha baadaye akasema ewe Mola nilipe kwenye msiba huu na unipe badali iliyokuwa bora kuliko huu. Basi asema Mtume sallam, illa mtu huyo Mwenyezi Mungu atampa kilichokuwa bora kuliko ule msiba. Hadithi hii kama imepokewa na Ummu Salama ni kutokana na kisa chake yeye mwenyewe alipofiliwa na mumewe Abu Salama, waliokuwa wakipendana sana. Alipokufa, katika yale aliyoyazungumza alisema, sikudhani kama nitampata mtu kama Abu Salama katika hii dunia.
Mtume sallallahu alayhi wasallam alipokwenda kumtembelea alimwambia usiseme ila kheri, kwa sababu malaika wanaitikia amin juu ya kila mnachokizungumza. Akasema niseme nini? Mtume akamwambia sema Allahumma ajirni fi musibati, Mola wangu nilipe kwenye msiba wangu huu, wakhluf li khairan min, na nibadilishie badala bora kuliko hii. Asema nikayasema hayo maneno baada ya kuambiwa na Mtume, sikujua mbadala gani niliowekewa illa baada alhijra, kumbe nimewekewa Mtume aje anioe nimpate mume aliyekuwa bora kuliko Abu Salama radhiallahu alayhi jami'an. Kwa hivyo Muislamu atakiwa ajifunze, hata simu yako ikipotea usilalamike. Safaricom haukuweka program, magari siku hizi yankuwa yavundwa, sio, usibabaike. Alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan min. Huenda kisimu chako kilikuwa pulika mwizi, Mungu akujalia labda utapata Galaxy X4, S4 ama zaidi. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani yasema wabashiri sabirin, wabashirieni, yani wapeni bishara, wabashiri sabirin, wabashirieni wenye kusubiri, alladhina idha asabatuhum musiba. Sikizeni hiyo sharti ya bishara yenyewe ni ipi? Sio wote, sio sabirini wote. Alladhina idha asabatuhum musiba, wale ambao wakipatwa na msiba, qalu, wanasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Wale wanapopatwa na msiba wanasema haya maneno, hao wana rehma za Mungu na hao ndio walioongozwa na Mungu. Kwenye aya nyingine, innama yuwaffa as-sabirun ajrahum bighairi hisab, wenye kusubiri malipo yao hayana hesabu, watalipwa tu mpaka yaumul mahshar. Wale watu wa kawaida watawatamani watu wa misiba, laiti na sisi tungepata misiba kama kina fulani ili tupate malipo kama yao. Jambo la pili, al-imanu bil-qada wal-qadar. Jambo la pili ambalo tunatakiwa kujifunza ni kwamba ule msiba uliokufika ujue ni qadha ya Mungu na qadari yake. Waislamu tuna shida leo hususan katika imani zetu na itikadi zetu. Humkosi wako ila amerogwa, huharibikiwi na kazi, nafanywa kitu. Ujue kama wewe ni mu'min, katika arkanul iman, al-imanu bil qada khairihi wa sharrihi min Allah, al-imanu bil qadar, anna ma asabaka lam yakun liyukhti'ak wa anna ma akhta'aka lam yakun liyusibak. Rufi'at al-aqlam wa juffat as-suhuf. Kinachotakiwa kwa Muislamu msiba unapomfika aseme qadarullah au qaddara Allah wama shaa fa'al. Usidhanie mengine, usiwe na dhana ya kwamba fulani kanifanyia, fulani ndiye aliyeniroga, fulani ndiye wala usimdhanie Mungu mabaya. Amini kwamba wewe ni mu'min, kwamba hili jambo tayari Mwenyezi Mungu alishakupangia toka mwanzo. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitab min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allah yasir. Hauwafikii msiba wowote katika hii ardhi na kwenye nafsi zenu. Mwenyezi Mungu asema ila tayari ulikuwa ushaandikwa kabla hujakufika, na hilo ni lepesi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndiyo imani anayotakiwa awe nayo kila mu'min anapopatwa na msiba, yalja ila Allah tabarak wa Ta'ala. Na jambo la tatu, ndugu zangu, ajaribu kuzima moto wa msiba aliyokuwa nao kwa kuwaiga waliopatwa na msiba kabla yake. Ndipo nikaanza na visa, ndugu zangu Waislamu, kwamba hawa watu ni wanadamu na walifikwa na masaib kama hii nilivyoeleza, Basi na wewe ujaribu kuwafikiria na kujaribu kuwaiga ili utulize roho yako, na huku useme kama alivyosema Urwa bin Zubair ya kwamba nimejua msiba wowote ambao utanifika mimi, basi kuna waliokuwa kabla washafikwa na msiba zaidi ya huo. Yawe ndiyo maneno yako na wewe ili upate utulivu. Na katika jumla ya hao waliopata na masaib, wa kiongozi wao ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fikiria msiba wowote ila ushamfika mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na ndipo mtume akasema katika hadithi yake sahihi, ashaddu nnasi bala, wale watu wenye mitihani mizito kabisa, al-anbiya, kwanza ni manabii, thumma al-amthal fal-amthal, kisha ni wale wanaofanana nao katika imani zao. Kadri ya imani yako ikiwa juu, mtihani wako utakuwa ni mkubwa. Ya Allah atupe mitihani tunaoweza kuhimili na kuibeba katika nyoyo zetu, na atuepushie mitihani tusiyoweza kuhimili na kuibeba katika nafsi zetu. Muislamu atakiwa saa zote aombe, Allahumma inni a'udhu bik min zawali ni'matik wa fujaati naqmatik wa tahawuli afiyatik wa jami'i sakhatik. Na tumuombe Allah hata akitupa mitihani basi tuweze kuibeba. Kwa hivyo mtume wetu Muhammad yeye yuko mbele kati ya wale wote waliopewa mitihani. Kama ni kupigwa amepigwa, kama ni kutusiwa matusi mabaya mabaya ametusiwa, kama ni kutolewa kwao kwenda kuwa refugee ametolewa, kama ni kufiliwa amefiliwa na vipenzi vyake. Mtume Muhammad ndiye mtume wa kipekee aliyefiliwa na watoto wake wote, akawazika kwa mkono wake isipokuwa Fatima peke yake. Wote. Kama ni kufiliwa na mke, mtume kashafiliwa. Kama ni kufiliwa na wazazi, alizaliwa yatima. Kama ni yani hakuna msiba utakaofikiria wewe ila umemfika mbora wa viumbe mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bali ndugu yangu, hakuna msiba katika kuumba dunia mpaka mwisho wa dunia kama kufa kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukizingatia hilo, misiba yote itakuwa ni misiba midogo kwetu sisi. Ndugu zangu, jambo la mwisho, tutahadhari tunapopatwa na misiba kushtakia na kulia, kuwa kama wamshtakia Mungu watu, wamshtaki Mungu kwa watu. Hilo litapelekea kukosa thawabu na kukosa malipo, kwa sababu Mtume wetu Muhammad asema mu'min hapewi mtihani ila huwa ni kafara ya madhambi yake. Mungu hukusamehe madhambi yako ukenda mbele ya Mungu msafi sababu ya misiba na mitihani ambayo Mwenyezi Mungu amekujalia. Sasa unaposhtakia wanadamu, unapomdhania Mungu vibaya, unapomtuhumu Mungu, basi ujue umejikosesha kila kitu. Sahaba mmoja alimwendea Mtume akamwambia, nipe na mimi wasia lakini uwe mfupi. Alimwambia, usimtuhumu Mungu katika lile ambalo amekukadiria. Kwa sababu ukimtuhumu Mungu, Mungu amenipa hili jambo, ataka kuniadhibu, ataka kunitesa, ushajiharibia kila kitu. Tuelewe Waislamu ya kuwa Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba, ndiye anayejua maslahi yetu, ndiye anayejua hikma ya lolote analolifanya Jalla Jalalu. Hafanyi jambo Allah ila kuna siri anayoijua yeye Mwenyezi Mungu, sisi hatuijui. Musa alipobabaika kumuona Khidri amsongonyoa yule kibarobaro mzimana afya yake bila ya hatia, alimwambia laqad ji'ta shay'an nukra. Mambo gani wamuua mtoto mbiti, hajafanya lolote. Sababu hikma yake Musa alikuwa hajui, lakini Mungu alitaka Musa baadaye ajue alichomwambia mwisho kuhusu ule mtoto niliyemuua. Mungu alitaka kumuondoa awape wazazi wake badali, sababu angewatesa. Sisi Waislamu tuishi ya kuwa misiba yoyote inaotufika Mungu anajua hikma yake, tumwachie yeye Subhanahu wa Ta'ala. Sisi ni kuridhika na kila ambalo Mwenyezi Mungu ametukadiria. Waislamu, nataka niwaeleze kwa nini mimi nimeeleza hii khutba leo bidhat siku hizi. Katika social media Nyote mmepata habari ya msiba uliofika ndugu yetu Shakue Kahale. Nyote mmepata habari. Aidha baadhi yenu mnamjua kwa sura, baadhi yenu hamumjui, lakini mmepata habari zake na mmeona picha zake na paka picha za watoto wake. Wallahi nawaambia msiba huu ni zaidi ya uliomfika Urwa bin Zubair. Maana tukielezwa visa masahaba sisi husema hawa walikuwa ni tabi'in, hawa walikuwa ni masahaba. Hiki kisa kimempata ndugu yetu katika ulimwengu wetu, katika nchi yetu, jamaa yetu, zama zetu, mwaka 2017. Subhanallah, mtu amelala na familia yake vizuri na watoto wake, ameamka usubuhi na familia yake na watoto wake, baada 5 saat amebaki peke yake. Familia yake watu 11 wote wamekufa, kifo cha kusikitisha cha kuzama baharini. Na yoyote ambaye amesikia clip aeleza yeye mwenyewe. Sisi tutaeleza habari ya Urwa bin Zubair ikiwa tumepokea kutoka kwa fulani na kwa fulani na kwa fulani mpaka inapofika kwetu sisi, Rabi salama kama kimefika vile kilivyo. Lakini Shakue Kahale aeleza kisa, wapata habari kutoka kwa mwenyewe jinsi alivyokuwa ndani ya boti kama ile, wanasafiri na tumuh na matarajio yao wafike kwenye bandari salama, wafike nyumbani na familia yake wakiwa na furaha kwamba tusubiriwa kupokelewa baada ya kazi nyingi tulizozifanya. Lakini Mungu na yeye subhanahu wa ta'ala apanga yake. Wimbi linakuja ndugu zangu, la piga boti na kuinua juu na kuanguka ndani ya maji na kutawanyika familia yake, kuliani mama yake mdogo, kushotoni mke wake mpenzi wake, mbele yake watoto wake wanne, kuliani mwake dada yake mpenzi wake na watoto wake wanne, huku rafiki yake amedangana, hajui amshike yupi amuache yupi, vipi ataweza kuokoa, vipi ataweza angalau kuweza kubaki na wao hai. Asema nilijaribu, mwisho nikaona afadhali niwashike wale nitakaoweza kuwashika, nikaacha wakubwa wote, nikawashika watoto wangu sita, nikawa natembea nao ndani ya maji, nikawafunga kamba, na huku wako na mimi, na wanamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanamdhukuru Mola wao, wanaomba, wanasoma Qur'an, na huku watoto baadhi yao wanamwangalia baba yao kwa jicho la kusikitika na jicho la rahma, wanamuuliza baba, lini kitaweza kutokea chombo, lini kitakuja chombo kutuokoa? Na baba alivyokuwa na hikma, na yeye anawaambia watoto wangu, msijali wale msifanye wasiwasi, insha Allah amma qarib boti itakuja kutuokoa. Wanakwenda na wao ndugu zangu, mpaka watoto wanaanza kuchoka, anaanza kufa mmoja baada ya mwingine. Anapokufa mmoja, anamshika, anamfunga kamba angalau yule mtoto maiti yake isipotee. Wanakwenda masaa 5 fil bahar, wallahi hawana mwingine isipokuwa Allah. Yalja ila Allah, arudi kwa Mungu yeye na watoto wake. Mara na wapili amelegea, anamshika, mara anakata roho, alafu anakwenda na watatu, na huku anamdhukuru Allah, na yeye anakata roho, alafu na wanne, alafu na watano, alafu na wasita, fayabqa wahda wahda, hakuna mwingine. Wallah, fil bahar, akiangalia kulia bahari, akiangalia kushoto bahari, fayalja ila Allah, anaogelea, hajui aelekea wapi. Rehma zake Allah zimemfikisha katika ufuo, wahidan faridan, hana yoyote anayemfuata, hana mke, hana mama, hana sister, hana watoto, wakati jana alikuwa na wote. Qaddara Allah wama shaa fa'al, qaddara Allah wama shaa fa'al. Wallahi innaha la ajallu almasaib, ni msiba mkubwa mno ambao kwa ulimwengu wa leo wallahi ma sami'tu an, sijapata kusikia na sijapata kuona kwa ulimwengu wa leo. Wallahi namuomba Allah ampe ndugu yetu Shakue moyo kama jabali, aweze kuvumilia, aweze kusubiri, na ampe badali iliyokuwa njema. Na mimi namwambia Shakue ala almimbar ya kwamba wale watoto kwa hadithi ya Mtume hum shuhada, na biidhnillahi ta'ala watamsubiri janna. Na namuomba yeye kwa subra yake Mwenyezi Mungu amlipe bila hisab, awe na watoto wake tena na mke wake fil firdaus al-a'la. Ikhwan al-a'izza, anapopatwa na msiba mwenzetu huyu ambaye yuko na sisi na twamjua na ni mtu alikuwa akisaidia, maladhi yajibu alaina, wajibu wetu nini kwa mtu kama huyu? Wajibu wetu ndugu zangu ni kuwa naye, Ilikuwa tuna haki leo, hususan Waislamu wa Ganjoni na Waislamu wa mitaa hii, kwenda hasa mpaka kwake ikiwa hatuna lolote, tukampa maneno mazuri. Walipokufa kina Jaafar vitani, alitoka mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenda nyumba baada ya nyingine kwa wale waliokufa wote, anakwenda mpaka nyumba ya Jaafar, anamuona Asma walia alia na wao Mtume sallallahu alaihi wasallam akawashikilia watoto wa Jaafar, na huku anamwambia Asma, alama takhafin ana waliyuhum fi dunya wal akhirah, usiogope, wanao ni wanangu na tutakuwa pamoja duniani na kesho akhera. Na kuhusu Jaafar, la takhafi alayhi laqad ra'aytu Jaafar walahu janahan yatiru bihima fil janna. Usifanye hofu na mumeo Jaafar, yuko peponi, nimemuona kwa macho yangu aruka na mbawa zake peponi, sababu Jaafar alikatwa mikono yote miwili. Alikwenda kwa Zaid ibn Haritha kwake akawa yualia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivi ndivyo alivyotuambia, mpaka Mtume akawaambia Waislamu, Jaafar na familia yake watengezeeni chakula, wamejiwa na msiba ambao ni wa huzuni, chakula pia watengenezewe. Je, huyu ndugu yetu aliyekosa watoto wake wote arudi kutoka katika jukumu ambalo limemgharimu kwa nia ya kutaka kuwasaidia Waislamu, sisi kama Waislamu yatakiwa tumfanye nini? Mimi mwenyewe binafsi nimeamua kumchangia, na saa hii ninavyowaambia niko na 200,000. Roho yangu hainipi niende kule, hujambo pole, hainipi, nimekataa kwenda kwa sababu hiyo, lakini wiki ijayo nasafiri. Na yoyote anayeumwa na hiki kisa, yoyote anayefeel, mwenye rahma, anayeona kwamba iko dharura ndugu yetu msaidie, wallahi sieki mswala pale mimi leo kuchangisha abadan. Anifuate mtu, anifuate next week mimi nasafiri, anifuate na Yusuf, mimi nimekuja, shika na mimi hii, mpe na salamu zangu hizi, mwambie zitoka kwa ndugu yako fulani. Mimi nitakwenda binafsi biidhnillah taala. Lakini baada ya yote hayo, mazingatio makubwa ni kwetu sisi ndugu zangu Waislamu. Wallahi ndugu zangu, hii dunia si mahali pa mtu kuishi na kibri. Hii dunia si mahali pa mtu kuishi na mughafala. Hii dunia si mahali pa mtu kula ladha yake. Haina ladha na haijui mtu dunia na haimwachi mtu dunia. Leo ni Sheikh Kahale, kesho hatujui ni nani. Yoyote kati yetu sisi anaweza pata msiba kama huu au zaidi. Mwenyezi Mungu atuafu sote. Kwa hivyo watu Waislamu tunatakiwa katika maisha yetu tujiandae na lolote litakalotufikia, ni maradhi, ni kifo, ni ufukara, kila kitu turudi kwa Mola wetu ili tusikose kote duniani, tuweze kusubiri na kesho akhera. Lakini yote hayo dawa yake ni imani. Namalizia na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema ajaban ajaban bi amri almu'min, ajabu mambo ya mtu mwenye imani, inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote ni khair yote. In asabatuhu sarra, akipatwa na yenye kufurahisha, shakara fakana khairan lah, hushukuru ikawa ni khairi. Wa in asabathu darra, na akipata misiba na misukosuko, sabar, husubiri, fakana khairan lah, ikawa vile vile ni khairi kwake. Na haliwi hilo ila kwa mtu mwenye imani. Unajua kwa nini mtu hupata na misiba kisha pia ikawa ni khairi kwake kwa kusubiri? Kwa sababu ya yale Mungu aliyomwandalia huyo mwenye kusubiri. Ataishi na dhiki na mitihani aliyopewa, lakini ni miaka 60 70 atakwenda mbele ya Mungu mwenyewe atatamani lau kama maisha yake yote ingekuwa ni mitihani, kutokana na yale atakayoyaona Mungu aliyomwandalia kesho fil janna. Mwenyezi Mungu atujalie kila la khair. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allah azza wa jalla, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا رب العالمين. اللهم اصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، واصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، واصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر موتى المسلمين، اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة.
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وأقم الصلاة.